Tukijua wakati kwamba saa imefanya nini ya kuamuka katika usingizi imekwisha kuwadia. Na wewe yako inasema kuwadia. Très bien. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamuka katika usingizi imefanya nini? Imekwisha kufika, imekwisha kuwadia. Msikie kwa vitu tatu. Kitu ya kwanza yenyewe mimi napenda niwaambie hapa ni maneno ya Kiswahili nibatafsirie Kiswahili kidogo. Ni Kiswahili no, shi hatu yake malugha mingi na Lingala yenyewe ni yetu hatujui, na Francais hatujui, na Kiswahili hatujui, vyote ni kujiarranger arranger tu, na tunaishi vile. Sasa Kiswahili nilikuwa naichunguza, kupambazuka maana yake nini? Kuko neno kupambazuka, kuko neno macheo na kuko neno machweo. Vitatu. Hakuna kisu useme neno kupambazuka na kusema vile vingine. Ya kwanza ni kupambazuka, ya pili ni macheo, ya tatu ni machweo. Watoto ya Bwana Mungu mnanifuata? Tunaposema neno kupambazuka au mapambazuko ni nini? Mapambazuko, mfrançais wanasema c'est le moment où le ciel commence à s'éclaircir avant l'apparition du soleil. Msikie nini tunataka sema. Mapambazuko, watoto wa Bwana. Wakati unasema kwamba kama mungelijua ya kwamba ni muda wa kupambazuka, muda wa kuamuka, kwa sababu wokovu yetu imekuwa karibu kushindia zamani tulipoamini. Kule kwenye tulikuwa tuko tunaamini wokovu ilikuwa kambali. Hapa sasa wokovu imekuwa tayari karibu sana. Kumbe aseme sharti tupambazuke. Msikie neno kupambazuka. Kupambazuka au mapambazuko ni muda yenye anga inaanza leta mwangaza, lakini jua haiyatokea. Ile jua wanaita mapambazuko. Na mara mingi watoto ya Bwana muelewe, mapambazuko inaanzaka na 4 heures du matin. Zaidi shie benye tuko huko. Lakini mu marejo zingine haiko saa yetu ya mapambazuko na njo saa yabo ya mapambazuko. Mapambazuko inategemea saison, inategemea na milieu. Nimesikia ni bapeleki za ya kiroho. Mapambazuko haiko arrivée du soleil. Mapambazuko ni arrivée de la lumière. Mapambazuko ni pale kwenye anga inaanza kupata nuru, inaanza pata mwangaza, na ile mwangaza ndio inaanza angazia dunia, jua haiyatokea. Inakuwa sa vile les 3 jours ya avant la création. Munaona ile 3 jours ya avant la création, jua haikukuwaka, lakini kulikuwaka nuru yenye inaangaza dunia yote, na Mungu hayaumba jua. Jua baliumba kusiku ya ine, lakini nuru ilikuwaka. Sasa kuna wakati gani? Kuna wakati fulani Mungu anatuleteaka nuru na iko na lengo, na iko na lengo. Niseme kitu moja hivi mfrançais, nasema hivi mfrançais ya kwamba le jour apparaît dans les ténèbres. Le jour commence dans l'obscurité. Nani anasikia mimi nasema? Le jour commence dans l'obscurité. Acha nibambi kama mimi nasema kweli. Leo le quantième. Leo siku ya ngapi? Si leo tuko le 21 dimanche. Mimi nataka baonesha kwamba siku inaanzaka ndani ya giza.
Hailombake bukuche kusudi siku itokee. Siku inatokeaka na giza ingali. Nani ataniambia mwenyewe bote gisi leo le 21, dimanche le 21, lundi le 22 itaanza na saa ngapi? Lundi le 22 itaanza na saa ngapi? Amuone nyewe bote sasa tutafanya mkesha ya mwaka. Si unaona kashibote tuko ba esclave ya montre. Munayo tunapiga bigelegele sangapi ya kusikia tunatoka mu 2025 tunaenda mu 26, tutapigaka bigelegele sangapi? Juu ya nini tunapiga 0 heure na giza ingali na balozi bangali banatembea? Inao maana aingo yake bukuche nuru itokee njo siku ianze. Mwa ile giza njo mambo inabadilika. Mimi natafuta kaambia watoto ya Mungu, Mungu anaweza kuwa alisha kujibu lakini na majaribu ingali. Mungu anaweza kuwa alishageuza historia lakini maadui wangali wengi. Hailombake bufike asubuhi njoo uniambie kwamba bunakucha. Bunakuchaka na 0 heure na balozi bangali ba mingi. Batoto ya Mungu ba mingi biko banazania kwa sababu ya magumu yenye ingali mingi mulupango, manake maombi haiyajibiliwa. Mungu ango yake magumu yote iishe njoo ushuhudie. Mungu anataka uelewe hata mateso ingali, maombi ilishakapata jibu. Les jours commencent dans l'obscurité. Ni ndani ya giza njo munatokeaka siku mpya, mtumishi wa Bwana. Siku mpya inaanzaka na giza ingali, mateso ingali, majaribu ingali. Kumbe na Mungu alishafanya kazi, kumbe na Mungu alishaanza. Kwa nini sasa Mungu analetaka kale kenye kanaita nuru ya mapambazuko? Mama, kama mnasemaka Tomaso alikuwa mtume, lakini mimi nataka kuambia kwamba shie bote tuko matomaso. Na wewe Tomaso, na jirani yako Tomaso. Mungu anajua ya kwamba hauwezi sadiki kwamba bulisha kucha na hauyaona macho, macho hayaona mwangaza. Kusudi mwanadamu aamini ya kwamba bumepambazuka. Ndio maana Mungu analetaka nuru. Macho ikishaona nuru unasadiki sasa ya kwamba bumekucha, lakini bulianza kucha na saa ngapi? 0. Mtumishi wa Bwana, injili yenye mie niko nayo mwema siku ni injili ya kuambia watu hivi, kama Mungu iko hai, sharti atuoneshe na shie nuru ya mapambazuko. Nuru ya mapambazuko ni kitu ya maana, inatuconvaincre na inaconvaincre watu wengine. Kwa kweli mwangaza ikitokea, hata na wewe utacha shukuru hapa. Bunaanza kucha mugiza, lakini kusudi tuitike kama bunakucha, Mungu anatupatiaga nini? Niwaambie hivi watoto ya Bwana. Nilimwambia leo nda definir tu hii concept. Hii mapambazuko, macheo, machweo. Hii yenyewe banaitaka lumière du matin. Hii tunaitaka shie nuru ya mapambazuko. Mulimwengu wa kiroho, ce sont des signes, des merveilles, des grandes choses, vitu vyenye Mungu yuko anatufanyia kusudi atuconvaincre kama bulisha kucha. Acha hii maneno wapendwa, mimi niko nasikia buchungu kuona benye biko ndani ya Yesu banateswa na benye biko mudunia nabo banateswa. Niko nasema tofauti iko wapi? Ule Mungu alikuwa analeta tofauti kule Misri, anafanya huko kunakuwa giza, huko kunakuwa nuru. Ule Mungu iko wapi? Natabiria mtu mmoja magharibi ya leo, nasema huyu Mungu wa mapambazuko yako acha alete nuru ya ushuhuda ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Watu bajue ya kwamba hakika bulisha kucha mu maisha yako. Unajua kwa nini hatuna maushuhuda mu makanisa? Ni kwa sababu bulisha kucha lakini watu hawayaona. Kuko vitu mbili mu Biblia. Mama usikie. Ya kwanza banaitaka miracle. Ya pili banaitaka signe. Aseme Yesu alipokuwa mudunia alifanya le miracle na aka accomplir des signes. Alifanya miujiza akaonesha na maalama. Mukiswahili na muujiza na miracle ni muujiza na signe ni nini? Ni muujiza. Lakini mu français ni vitu mbili tofauti. Ile yenyewe banaitaka miracle ni matendo makubwa ya Mungu kusudi watu waone utukufu wa Bwana. Ile yenyewe banaita miracle ni matendo makubwa ya Bwana kusudi watu waone utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini hii yenyewe banaita signe, signe ni matendo makubwa ya Mungu kusudi watu wamuamini Mungu mwenye unatafutaka. Mungu akifanya miracle batamtukuza, lakini akifanya signe batamuamini. Hamsikii? Mungu akifanya muujiza utukufu itamrudilia, lakini akifanya alama watu watamuamini. Sasa hii yenyewe banaitaka nuru ya mapambazuko. Sasa yenyewe biko banawaambia mulamuke, mapambazuko. Maana muelewe, hakuna mapambazuko bila lumière. Kuko lumière yenyewe inatanguliaka soleil. Tutaona jua nyuma, lakini tulishaanza ona nuru. Tutamuona Mungu baadaye, lakini kwanza maajabu yake na shi tuiishi yako. Muulimwengu wa kiroho, nuru ya mapambazuko ni maalama, maajabu, maishara yenye Mungu anatangulizaka mu maisha ya batoto yake, na jua hayafanya nini? Hayatokee. Ndio anawaambia mpambazuke. Mpambazuke kwa sababu wokovu wetu umekuwa karibu. Mbele siyasema vile vya wokovu kwa karibu, niko nataka kuambia kwanza mapambazuko ni nini? Kikawaida mapambazuko ni ile muda ya asubuhi yenye kamwangaza kanaanza tokea na jua hayawaka. Na ile mara mingi inaanza kama 4 heures du matin. Inaanza kama 4 heures du matin. Sasa vile ni vya mwili. Biblia inasemaka kitu cha mwili na hivyo nakitafuta mkiroho. Kama mapambazuko ni kale kamwangaza ka asubuhi. Mie mina baambia mapambazuko muulimwengu wa roho ni alama, ni ishara na matendo ya Mungu yenye inatanguliaka jua. Yesu atakuyaka na tulishaanza ishi miujiza mudunia. Hatuchunge jua, tunachunga kwanza nuru ya mapambazuko. Kanisa yenye haina miujiza hakuna na ushuhuda. Amsikie. Kikundi yenye Mungu afanyake miujiza na ile kikundi hamuna amo matemwanyaje. Tunapaswa ishi, hapana kusoma. Hatusome mapambazuko, lakini tuishi mapambazuko. Sisi ni wana wa mapambazuko. Mapambazuko ni nini? Mapambazuko ni nuru yenye Mungu anatumaka kwetu na jua haiyawaka. Mama, eske mimi nasema vya nguvu pale? Sinaeleweka. Unaona mtu anatoka ma 4 heures du matin, unaanza ona mwangaza. Hautachigonga tena ukibambaza, unaona unaanza ona hapa ni mlango, hapa ni mlango, lakini jua haiyafanya. Sasa macheo ni nini? Macheo ni muda yenye nakuweka nyuma ya mapambazuko.
Macheo ni wakati jua munaona shie watu ba Bukavu na tunaanza ona milima kule, aseme jua ile inajitokeza. Kama hapa sasa tu hapa Butembo, jua inatokeaka wapi? Kote gani jua inatokea? Mashariki ya Butembo ni huku. Ngambo ya Uganda. Huku ni Makasindi huku. Mtu anaikalaka, unaona sasa jua inatokea. Haiko jua ndio inaletaka mwangaza. Jua inakuyaka na mwangaza ilishatangulia. Na siku ya creation mwangaza ilikuwaka na jua haiyaumbwa. Sasa kiunabii ya Biblia, kale kamwangaza ka asubuhi, mamangu mzazi, jua matendo makubwa yote yenye Mungu anaanza kutufanyia. Lakini jua yenye munasikia sasa hapa seme jua inakuya, maanake pale sasa ndio kwenye tuko tunachunga watakatifu siku yenye Bwana Yesu atakuya kuchukua kanisa. Ile jua kujitokeza njoo Yesu kukuya kukamata kanisa. Lakini hayakuya gisi hayakuya shie leo. Nini tutaishi saa hii? Nini tuko tunaishi saa hii? Tunaishi macheo wala mapambazuko. Shie tunaishi mapambazuko, kale kanuru kambele ya jua kutokea. Macheo ni wakati jua inakuya sasa, inaanza angaza. Mnaanza sikia kifukutu, unasema inaweza kausha na nguo. Ile ndio banaita macheo. Maana vile viwili haviachanaki. Hakuna kitu useme mapambazuko na hauyasema macheo. Mapambazuko ni muda ya asubuhi yenye kamwangaza kanaanza kujitokeza na jua haiyafanya nini? Haiyatokea. Lakini macheo ni nini? Macheo ni wakati sasa jua inafanya nini? Inajitokeza. Batu wanaanza ona, jua imetokea. Ukisema macheo Tanzania, watu watakupenda. Watakuuliza unatoka wapi? Unasema unatoka Kongo. Ulipata ile Kiswahili ya macheo wapi? Na wewe utasema kwamba mwalimu wetu Papa Wanyenga alitufundisha akasema macheo ni wakati jua inatokea. Mimi nawaambia hivi, hatutangoya Yesu akuye kusudi tuishi miujiza. Hata angali mbinguni matendo makubwa ya Bwana ianze onekana. Tuko watoto wa mapambazuko, tunapaswa ishi mapambazuko. Shia macheo itatokea na tulishajenga kwanza manyumba. Sasa problemu ya kanisa leo ni ya watu wenye na ngoya macheo. Mtu masikini wa kulomba lomba bapagani. Mpagani ndio anamkulishaka yeye Mkristo. Kisha mpagani uko unamwambia kwamba Mungu anafanyaka matendo makubwa, anakuambia kwa nini hayakufanyia wewe? Kama anafanyaka matendo makubwa, kwa nini wewe hayakufanyia hayo? Jo, mimi niko napenda muelewe habari ya Yesu kukuya, tuiamini ndio, lakini muamini kwanza mapambazuko, nuru ya asubuhi, sharti uishi mu maisha yako. Ile injili njo niko napenda batu basikie. Mie batu kukanisa yenyewe mimi naongoza, nafundisha sana mafanyikio. Nawaambia tuko tunachunga. Maombi gani mnaombaka? Nani hapa balishakambia mu maombi kwamba aombe Mungu akuye? Akuye fani? Maombi ya wapi hata mu Notre Père qui est aux cieux? Mshasikia kunyumba nasema kwamba Mungu akuye. Banasemaka tuombe njo ufalme wa Mungu ufanye nini? Muna ufalme wa Mungu ni nini? Ni utawala. Na kwenye Mungu anatawala hakuna umaskini. Kwenye Mungu anatawala hakuna magonjwa, na magonjwa inakimbiaka kwa sababu Yesu anatawala. Mwachane kwanza na kumwambia akuye, mumwache kwanza abakie mbinguni, haiko presse. Ishi kwanza nuru ya mapambazuko. Kuma Mungu haraka haraka hivi, Mungu mnaenda wapi? Hauyajenga nyumba huko unaenda wapi? Ni badada. Akuye. Akuye. Kisha unaenda wapi kisha huko ba? Niambie huko unaenda wapi?
Yeah. Angalia benzetu saa yenye Mungu aliwapatia Eden, akamwambia nini? Soyez féconds, multipliez-vous, remplissez la terre. Hakuna kwenye balibambia vingine vingine, balibapa baraka ya kuishi mu Edeni. Kwa nini Edeni yetu inatutesa shie? Kuliko tuijenge ndani, kuliko tukule ndani, kuliko tuishi mzuri. Edeni yetu, nishaelewa. Mwedeni yetu mlishatokea nyoka. Shie tuko mwedeni yenye nyoka iko ndani. Mama, mimi nakatala kukuwa Mkristo na magonjwa kumwili. Mimi niko nakatala. Niko naambia watoto ya Mungu, nakatala kumwamini Yesu na maisha ya mateso. Juu ya nini wanatuambia tuishi mapambazuko? Mapambazuko ni kumwamini Yesu na kuishi baraka za wokovu. Wache mainjili yenu ya heri maskini. Maskini wapi? Heri maskini. Jioni na mniitaki nibafanyie priere ya kubakia ba maskini. Nishu na wewe mroho yako unaelewa kwamba ile maisha haiko njoo ya Mungu alituandaliaka. Shie tuko wana wa mapambazuko. Wewe uko mtoto ya mapambazuko. Mie niko mtoto ya mapambazuko. Sharti tuone na shie clear, tuone na shie nuru inatuangazia. Mie niliconvaincre batoto. Batoto yangu bote leo hakuna maneza acha Mungu. Banaelewa Mungu wa baba yao iko capable kuleta nuru kwenye kulikuwa giza. Paka batoto bananiuliza, papa, quel est ton secret? Tuambie ulifanyaka. Nikajisikia Mungu asante. Mimi na convaincre batoto. Batoto wanaelewa ya kwamba kesho nao wanaweza kuwa ba pastor na habata regretter. Hapana, hii maisha niko naona mtoto ana regretter juu ya nini babake aliingia mbia kimungu Mungu. Mapambazuko ya kimwili nayo inakuwaka, lakini muelewe mapambazuko ya kiroho. Sasa biko banaambia muamke. C'est parce que na Bible inaelewa ya kwamba mtu akiamuka maana kuko lumière yenye imejitokeza mu ulimwengu wa kiroho. Na ile lumière njo baraka yako, ile lumière njo neema ya watoto yako, ile lumière iko. Mie niko naitangaza, mimi naamini mtoto mwanamke mwenye alitoka mfamie nyiko pauvre, lumière ya Bwana inaweza kumfanya kuwa riche. Sasa nyinyi mko nachunga machuo na sisi tuko tunagombania kwa mapambazuko. Mwangu ya Yesu akui. Wote kila siku tujitakase. Bwana atakuya. Mko nachunga macheo. Jua ifanye nini? Kila siku maombi ya utakaso. Asikie kuya nikose hayo. Shi hata atokee na tuko musoko tutaenda tu. Kokote pale kwenye Yesu atanikutanaka ndaendaka tu. Sina boga, sina mashaka. Sina ako maneno ya boga boga mawasiwasi aseme kuna mara Mungu atanikuta na mimi nakwazika. Mie mwenyewe mimi nakwazika ndaenda, wewe mwenyewe ulinikwaza unawakia. Hamsikii mimi nasema. Akinikuta mimi nakwazika atatafuta nani mwenye alinikwaza. Kisha wewe mwenye ulinikwaza unaenda mumoto, mie mwenye nilikwazika ndaenda mbinguni. Hakuna kenye kitanitengaka na ufalme wa mbinguni. Mimi nawaambia ukweli. Maana hapa mie sigombani yake kwenda mbinguni juu nilishakafika hayo na niko mdunia. Hapa kwenye niko deja rahia wa mbinguni. Musinitie yako vingine bila ni byenu, msiniamburie na msiniculpabilize. Mie nilishamaliza ile etape yenye nyinyi mko mnatafuta. Mie nilishakampatia Yesu maisha yangu na yeye akasema tangu leo naona kwa mtoto yangu na mie mimi naikala ndani yako na haiko mie peke na Baba na Roho Mtakatifu tuko ndani yako. Sasa niko nachunga nini? Sitafute akuye kesho kesho yake. Akipenda akuye na nishakufa ndafufuka na ndaingia tu. Quel Niko natafuta saa hii maisha yenye niko nayo aitengeneze, anitengeneze nione nuru ya mapambazuko. Tia mkono juu. Mwa ile mikono mimi naweka nuru ya mapambazuko kwa jina la Yesu. Kenye ulikuwa hauna Bwana akupatie, na kenye kilikuwa kinakufa kifufuke. Nimalizie na machweo. Nishasema vingapi kweli? Niko kujadili. Cha kwanza si ndio mapambazuko. Cha pili nilisema ni nini? Macheo. Ndio pale kwenye jua sasa inatokea. Kiunabii ndio siku Yesu atakuja. Macheo ndio kukuya kwa nani? Kwa Yesu. Ile Yesu mwenyewe jua la haki anafanya nini? Anakuya. Lakini mapambazuko ndio hii muda yenyewe tungali tunaishi mudunia. Lakini kusudi tuishi, sherti na wewe macho yako ione nuru. Machweo sasa nini? Mama, unihurumie leo ninasema vya nguvu. Mbona nasikia pole pole? Machweo njoo pale sasa kwenye banaitaka le coucher du soleil. Machweo ya jua ni wakati yenye jua yenye ilikuya inafanya nini? Inapotea. Tena giza inafanya nini? Inaingia. Mnaelewaje? Hamuyaona kwamba machweo ni wakati yenye sasa Mungu anatumbukiza dunia mugiza kubwa la jehanamu. Watakao mtafuta Yesu hawatamuona tena. Watakao mtafuta Yesu hawatamuona tena. Machweo ni ile muda yenye neema imefanya nini? Imemalizika. Mapambazuko njoo yetu kwamo. Macheo njoo Yesu anakuya. Machweo neema inafanya nini? Kila kitu kinaisha. Benye biko mbinguni banabakia hayo na bebalina mumoto banabakia hayo, dunia fini. Deja batu banaanza ishi machweo. Ni materme yenye sherti tuikomprendre. Juu ndabaonesha sasa le bénéfice, faida ya kuitwa mtoto wa mapambazuko, faida ya kuishi mapambazuko. Batu benye biko mu mapambazuko ni benye bashampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Sasa hii kipindi hapa ile yenye banaita lumiere ya mapambazuko, mule mwa ile lumiere wewe utafaidia nini mwa ile nuru? Mimi nitafaidia nini mwa ile nuru? Ule atafaidia nini mwa ile nuru? Sasa maandiko yenye ndasema kesho, mwenye atakosa vraiment, ungekosa leo ukuye kesho. Kesho nina maneno mazuri zuri sana, kuko fasi kwenye niko na bapeleka, na maombi yako itabadilika. Hautakuwa naomba jinsi unaomba hapa. Omba sawa mtoto wa mapambazuko, ndani ya nuru ya mapambazuko. Mi naona muko amo na kazi, muko amo hata na heshima. Bandugu, mie mtoto wa mama Sara, mamangu wanamuitaka Sara. Ninatoka mufamie yenye banaita ku catégorie de famille wewe. Famille ziko réclamée, famille ziko maudite, famille ziko pauvre, famille ziko bloquée, famille ziko morte, famille ni inakufa. Ni mafamille ziko mingi ziko lié. Sasa mimi nafundisha somo. Mie ile mafamille yote kuiweka fasi moya ndio familia yangu. Sote. Unakamata hii pauvre ya hapa unaikokota. Unakamata ile iko réclamer unaikokota. Unakamata ile nyiko lié unaikokota. Si unaviweka fasi moya. Njoo yangu sasa. Munaona jinsi tuko hapa. Jinsi tuko hapa. Nyama zote za ulimwengu ziko ndani ya huyu mama, ziko ndani. Mwanadamu ni jumla ya manyama zote zenye Mungu aliumba. Muweye muko simba, muweye muko dubu, muweye muko imbwa, muweye muko kururu, muweye muko manyama zote. Wewe mtu mmoja njo zile nyama zote. Nikipenda hapa nilamushe kondoo muweye, batu batakuona kondoo juu nililamusha kondoo. Na nikipenda nilamushe simba, ule mwenye alikuwa kondoo avant midi, nikitaka kulamusha simba italamuka. Utaona gisi mwanamke anaweza uwa bwana mwenye alimuoa. Wewe utazania ulioa kondoo, kumbe ulikuwa unaona njo kondoo mfiansa. Kisha kwa bahati mubaya wewe ukamkosea, unalamusha simba muyeye, anakuua na huko mbusingizi. Batu wanakia shangala asubuhi, mama aliua bwanake. Kosa haiko ya ule mama. Kosa ni ya batu benye banazunguluka ule mama. Habayue kama ndani ya mtu mnakuwa manyama zote. Hapana kuwa nalamusha nyama za pori mumutu, ni lamusha nyama za nyumbani. Lakini sasa mimi nasema mnanisikia kweli? Mimi nabauliza, ndani ya Yesu, Yesu wanamfanisha na nyama gani? Haiko Yesu ndio kondoo, lakini ndani ya Yesu mlikuwa nini? Kondoo. Yesu haiko kondoo, lakini ndani yake mlikuwa tabia za nini? Na shetani haiko nyoka, lakini ndani ya shetani mko tabia za nini? Tuko na mfalme mmoja wanamuita Herode. Ndani ya Herode mlikuwa tabia ya mbweha. Choma na Yesu akasema, enda ambieni ule mbweha, nitahubiri siku mbili tatu, ataona matendo makubwa ya Bwana. Mbweha haiko mfalme njoo mbweha, lakini alikuwa na tabia za mbweha. Usione kisi mnaikala pale, ni jusi ya batombosha. Nikisema hapa neno ya kukwaza, mama, tutakudécouvrir leo sasa hivi. Munaona watu banekale vivyo bapole bapole juu ungali nasema vya bupole. Ndani ya Simoni Petro mulikuwa kama Petro. Ndani ya Simoni mulikuwa kama Petro. Ndani ya Yakobo mulikuwa kama Israeli. Mbona mnasikia niko nawaambia? Yaani ndani ya mtu muna watu ambao ukitaka kuwalamusha watalamuka. Mtu anataka lomba msamaha na alishatukana Bwana. Wewe abaya kutukana, bibi ya kutukana wewe. Mama hauyasikia bwana yako anakutukana, siku na sura sa nyama hapo. Unajiuliza, papa ulitosha hii neno wapi? Kumbi wewe ulifanya kitendo cha kumkasirisha nyama moja mlamuka amo akatosha vitusi. Watu wanapitaka nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba. Mtaniambia hii ni tabia ya nani? Mtaniambia hii ni nyama gani? Hapa ni basengenyaji. Hapa ni basengenyaji. Hapendi mtu mwingine asikie. Niambie nyama gani ile asubuhi asubuhi nazaka? Nini hiyo? Kibata, kibata. Kinaendaga nasemea kwa masikio ya mwingine, kumi kio kina kritike batumishi. Watoto ya Mungu, kusema kwamba manyama ziko ndani yenu, usizanie kwamba na kutukana, lakini ndio verite biblique. Roho Mtakatifu iko na tabia za ua, za pigeon, lakini Roho Mtakatifu haiko nini? Pigeon. Pigeon inaliaka hata habakuipiga. Usiku inalia, mchana.
Yafuga mapigeon nyie muone kisi naliaka na baipige. Mchana inalia, usiku inalia. Asemi njo vile Roho Mtakatifu anatuombeaka avec beaucoup de gémissements. Anatuombeaka na iko nalia, anaugua. Ndio maana balimupa tabia ya pigeon. Tena Roho Mtakatifu ni mpole. Upole yake inageuka upole ya nini? Ya pigeon. Mie familia yangu ni moja, lakini iko na tabia ya mafamilia zote. Ukitafuta ba réclamer ni ba pauvre ni shi. Kukuwa pauvre haiko tu kukosa franga. Mtu anaweza kuwa ni tajiri na manyumba na magari na iko pauvre. Yeah. Utatambua mtu mwenye ni pauvre. Kizazi ya ine ndio mnatambuaka mtu mwenye ni pauvre, ni tajiri. Quelqu'un qui est riche banamujuiaka kwa kizazi ya ngapi? Ya ine. Ukikutana batu ba kizazi ya ine biko banakula baraka ya batu ba kizazi ya kwanza, maanake ile ni famille riche. Usione mtu hapo anatembeza gari yenye kizazi ya pili haitakamataka. Ba mingi balitembeza magari lakini batoto biko banatembeza majanti. Unaona mtoto yuko anatembeza lujante mbarabara, hii ni ya nani? Asikuwa gari ya sokulu. Ile ni famille pauvre, juu richesse haikutoka mu première génération kufika mu quatrième génération. Msione hapa watu iko na manyumba mnaanza baita babarishi. Mtu anaweza kuwa na manyumba na atakufaka na hana kitu. Sasa shie tulitoka mbile, sokulu yangu alikufaka kufa na vyote, shatu kulifika kako. Familia yangu ikulie iko Mungu wangu. Mungu wa mzuri basi. Bakanifundisha kasomo ya mapambazuko. Bakaniambia mtu mwenye kunaishi mapambazuko anapaswa ishi nuru ya mapambazuko. Nuru ya mapambazuko mko amo vitu mingi, mafaida mingi. Sasa familia yetu tuko six garçons et une fille. Shie bote ba garçon hakuna malitambukaka 6e des humanités. Mon frère, msiko unaona niko nasimama mbele yenu niko nafundisha hapa, mnatazamia kama niko intellectuel. Kama mnasikia sema Mungu alilokota mtu mavumbini, msiko mnazania ni mama ana ni mimi. Hakuna mwenye alipataka diplôme d'etat. Tunafikaka shie bote ku 6e. Kuna kia roho moya kwambia acha masomo. Hauyu ae, uko intelligent mpaka na masomo inakia kukutafuta. Mtoto haiko inaonekana, japo anawezaka. Unasikia tu mimi naacha. Kumbe awache bure, kuko roho moya ya famille yenye nakatala, hatuwezi enda mbali mu masomo. Kwetu akukwake mariage. Shie bote basita, hakuna malunga. Mie peke. Na nikibambia mimi nilunga kae, mtashangaa. Juu siku nilibeba mambuzi bakanifukuza kwa bibi. Kumbi roho ya kwetu ilishaka katala, hakuna wa kufanya mariage kunjia mzuri. Tunaenda kanisa inanishindikiza, ba mama bananishindikiza, ba baba bananishindikiza, pale niko baga bananiita mzee wa kanisa. Tunaenda kwabo na bibi yangu huyu mama Bimwana. Tunaingia munyumba balisha piga chakula, batu mu quartier biko na tuchunga. Sasa tuliingia msalon. Mie huyu mimi naikala hapa. Hapa kwenye mimi naikala ni mlango ya chambre ya bibi yangu hii, naye atatoka mule, batamuita msalo, ataleta kuku, atanipatia kusema anatukaribisha vya zamani bile. Sasa kuna tunasikia nje tiriri tiriri, hey, karibu karibu. Kumbi mtu mwa wa maana mwa hii familia ya bibi yangu anatoka safari anakuya na yeye njo franga zote ziko mu mifuko yake, iko na pesa. Sasa yeye anasemaka na ba mkwe hawezi kataa.
Nasikia mtu anaingia msalo, anasema karibu bageni, karibu bageni. Naye bibi anamwambia karibu, karibu. Anasema bageni, mimi njoo mtu fulani mwa hii familia. Mwenye anakia kunioa iko wapi? Bandugu, mbona mnionea hata huruma? Mimi naweka mkono juu nasema ni mie mzee, jambo papa, karibu. Na anasema karibu sana. Sikia kiswahili ananiuliza. Unafanya kazi gani? Haya ikala papa na haya nao. Sakoshi bangali beningiza humu, yeye ananipoze question, mimi mgeni msalo, asa mimi nafanya kazi gani? Mimi namwambia kama moi je suis pasteur, mimi nafanya uchungaji, mimi nachunga kanisa. Papa, muulize batu benye ni babukavu, bai kizazi yangu. Mie nilikuwa naongoza kanisa hapa yulu, Munongo manakeka Mbute. Alikuwa anaongoza kanisa hapa chini. Jesus Comes Soon. Ndio ilikuwa kanisa yake. Bakafanyika kelele mingi mwa ile kanisa, akaacha makelele, aliona kwamba hataendelea kukuwa pigana pigana kila siku, akarudia kusepaki. Bakamuparene akageuka Mungu ngisi iko pale. Lakini tulikuwa shibo tu makanisa ya uamsho. Mimi nilikuwa yule yao na iko pale chini yao. Hizi habari watu wa Bukavu wanajua. Mie bakaniambia munyumba. Papa, bananiambia niangalie wapi kwenye mlango ya kuingia munyumba inapatikana. Kisha bakaniambia avec autorité, simama toka nje. Jutu mimi nasema mie niko pasteur. Kosa haiko yake, kosa ni roho moja ya jamaa yenye ilishakatala kwamba hatuwezi fanya mamariage. Bakanifukuza. Mwenye alikuwa wa kwanza kutoka ni babangu. Mama akamshindikiza. Bazee ya kanisa bakatoka, bamama bakaenda, na bambia mie peke ndio nilibakia kama msalo. Mimi nikazana niko na lota, kumi ni verite. Ilikuwa realite des choses. Nashitukia babangu anatoka nje anakuya munyumba, ananiita pumbavu we, bana nikatala mie. Wewe unazania wewe watakuitika. Najiuliza dote ya wapi banaitanaka bapumbavu bandugu musalo hivi. Baba nini? Toka! Ananikamata mkono, ananibeba nje. Haiko baba ndio alinibebaka nje, ni esprit ya famille ilibebaka nje. Inakatala siwezi fanya mariage. Mie nilikuwa prêt kufanya mariage. Akanifukuza. Nyuma kidogo baba mkwe akabingililia. Mtoto yangu anatajiua mshamba, anakatala hatatoka. Anapendana na Bwana. Anapendana na garso mimi namjua. Anatumikia Mungu hata kama hana franga. Kuna mara kesho Mungu anaweza mupa, tubaache baoane. Bibi yangu niko mshamba, niko nasema sitoki kama muite bwanangu. Sitoki kama muite bwana. Haya, Bukavu yote sasa nilikuwa naenda, biko na nishota nyosha kidole. Asa ule njoo malikatala, ule njoo malikatala. Bandugu, siaona kabia hivi. Niko najua kama nifungule bulongo, nijiingize ndani, nifunike. Haya, aseme haya iwake, mimi nitafuta kufa. Nafika kunyumba, message nafika sasa kesho asubuhi. Mwone mwambie bageni baki kesho asubuhi. Tunarudia kesho asubuhi. Baba anakatala hataenda, mama anakatala hataenda, kanisa ikakatala haitaenda, bavoisin wakakatala hawataenda, nikaenda mie peke. Bakakamata zile nyama za jana zote tukuzikula, bakazichamusha. Zile frite bakachamusha. Kidogo naona grand frère wangu anaingia. Kumbe alikuwa anatoka safari, alisikia shock yenyewe nilipata akakuja. Karibu bageni. Muone jinsi vitu vinafubala. Vinafubala. Banaanza niambia maneno, jipe moyo, basi vya hivi vinatokeaka. Tukapatia envelope yenyewe ilikuwa kana. Mie ndio nilipanaka sasa. Haiko tena ule porte parole wa babangu. Kusudi nimalize niwaambie kitu moja. Bakatupangia mariage mu 1966, 96, 1996 ndio nilioa. Tunapatana kwamba tutafanya mariage religieux. Ile asubuhi nakumbuka ilikuwa jeudi moja hivi. Batu bashajitayarisha bakwa bofie batakuya ku mariage, shi tushajitayarisha tutenda mkanisa. Kwenye Laurent Désiré Kabila alitokeaka. Tunasikia mu vile Bukavu Bombe zinaanza, nani atakuya kukisomo cha mariage? Padiri wa wapi, pasteri wa wapi, matapita mazazi aende lungisha. Bakwabo bibi bakakimbia juu babake alikuwa anatumia guvernora, akaenda Kinshasa. Lakini mbele aende akaniita, kia kamata bibi yako. Na bibi yuko anajitayarisha kukia kisomo cha mariage. Nafika mulupango. Banasema hautabeba bibi na hawakubabariki. Erezema Mungu anapangaka vyote. Kulikuwa pasteri wa Methodiste mwa ile lupango kwabo na bibi yangu. Akasema hata babako haiko, hata mamako haiko, hata batu habiko, mupige magoti, tunabafanyisha mariage hapa mbele tukimbie. Nikapiga magoti kubele famille musalo ya ba mukwe, bakatulungisha na bibi yangu mama Bimwana. Baba akasema mie mimi naenda Kinshasa, mtoto yangu na wewe uende, kama Mungu atatulinda tutaonanaka tena. Hatukuenda mubunyumba na tukaenda murefiji. Nakimbia na mama Bimwana mu village yetu. Tunafika mu village tukafanya hapo mwaka moya, tukarudia Bukavu, tunakutana watu wote walishaka kimbia, tukaanza bunyumba mu desert, hakuna mtu. Bahati mzuri nilikutanaga kuku za babangu zingali msalo, tulizifugia pale juu ikageuka chakula yangu kila siku nakulaka kuku, kila siku nakulaka kuku. Baba iko wapi? Ashapotea. Mama iko wapi? Ashapotea. Bakubwa wangu biko wapi? Bote bashakaenda njia ya tingi tingi Kisangani. Masasi ndio. Tunakuwa munyumba mimi na bibi. Tunajiuliza, eske hivi ndio maisha inaanzaka? Kumbe ni roho za jamaa zilikuwa zinanireklame familia niko ndiye. Mimi bali nipatia mafundisho. Nikasikia mwalimu yuko anasema mtoto wa mapambazuko hapashwi ishi maproblem. Kuko gisi unaweza geuza problem inageuka kwa solution. Ikanitia buchungu, nikaanza maombi na bibi yangu. Nikaelewa kila mtoto wa mapambazuko iko na fungulo kwa mikono yake. Akitaka fungula kitafunguka, akitaka funga kitafungwa. Mimi na bibi tulianza omba. Nikasikia sauti ya Bwana, Mungu akanitumia manabii kutoka Fizi, Bubembe. Wewe Mungu anakutuma uende Butembo. Uende Butembo. Wengine wakatoka Mselpa kwa Bujiriri, baba mmoja anaitwa Bujiriri. Alikuwa anasema na ba M23 bakatuma kwa réseaux sociaux, iko anasema na ba M23 mko batoto yetu, juu ya nini mko mnatuua? Pastor mmoja wa Bukavu alikuwa jasiri moya hivi. Iko na bambililia wasiwasi aseme nyie tulibazala, tunabasomesha, tunazania kama mtatusaidia. Batoto wenye tulisomesha, we unaanza ni niue mimi babako. Na yeko kumazaba ule Bujiriri. Sasa niue sasa, niue. We nilikuzala wewe, unakuwa unakamata bunduki unataka niue mimi babako. Ule baba mwenye banaita Bujiriri. Mukanisa yake kutoka ba prophets. Mwende mwambie mtu mama anamuita Wanyenga, anakatala kwenda Butembo, ndaua bibi yake. Bukavu yote najua. Nikamwambia Mungu basi unihurumie mimi nenda Butembo. Nikakuya Butembo. Maisha ya Butembo ikata nirudisha tena Bukavu. Lakini kitu moya mimi nilikuwa najua. Mbele Yesu hayakuya, atakuyaka na maisha yangu ishageuka muvile ya Butembo. Utanibebaka mbinguni na mudunia nilishageuza kila kitu. Siwezi toka hapa gisi nilikuyaka jamais. Siwezi itika bapagani bako bananitemea mate, banizarau, batembeze magari, banigonge mimi niko kumigulu, bajenge manyumba, mimi niko locataire wa mpagani. Nikamwambia Mungu, mtoto wa mapambazuko anapaswa aona lumiere maisha yake. Siyaonaka mtu iko na ubiri, nione mtu anasimama kula, si papa utanichunga nyuma ya mkutano. Kumbi watu mbili tatu nne balisha patana. Naona batu banasimama mkanisa na niko na hubiri, bananiletea contact, banasema tunakupatia mtu gari. Mtu gari niko nje ni yako. Kumbe balishauza RAV4. Sina habari. Nataka ambia mtoto wa mapambazuko, nuru ya Bwana itakokota baraka kwenye iko, itaileta mu mikono yako. Atupaswe kufa gisi tuko, sharti vitu vigeuke. Pakanipa hayo.
Nilikia kuibadilisha ndio nikakamata kidogo. Naona mtu mmoja anaingia mwangu. Mnamuyua nyewe wote hapa wanamuitaka Rometa la Mwanya wa Shao. Ule baba anaingia mwangu anakia uliza hivi, Pastor Wanyenga, nimesoma kwa masomo yako, umenifundisha Apocalypse. Umekuwa baraka kwangu kusomo ya Apocalypse. Niambie mnaishi aje Butembo? Namwambia naishi tu hivi Mazaba. Anasema Mazaba uko na shamba sina, uko na nyumba sina, unafanya kazi nyingine sina. Mazaba, sasa utakufia mu Butembo. Sasa mimi nataka umuite bibi yako. Daanza patia bibi yako kazi mpaka siku utauza parcelle, mimi nawaachia maisha yenu. Mwenye alinipa parcelle yangu ya Beni, haiko babangu, haiko mamangu, mtoto wa mapambazuko. Hata hauna baba, baba wa mbinguni anageuka baba yako, atakupa vyenye bazazi abakupatiaka. Baba ule Rome ndio alinipatiaka parcelle ya Beni. Haiko ndugu yangu, haiko myomba yangu, haiko shangazi yangu. Lumiere, kama kuku mapambazuko, sharti muone lumiere. Hautakuwa nasema mapambazuko na hauone nuru ya mapambazuko. Mtu mmoja anakuja ananiambia, pastor, niko na parcelle yangu ya Mutiri. Na wewe tu ndio unapaswa inunue. Ukuwe na franga, usikuwe na franga utaiuza. Kumbe Mungu akiamua kuleta nuru maishani, hata na balozi hawezi zuia. Hawezi. Mungu amedeside. Wanyenga, jinsi ulitii wito, nilikutuma Butembo na ukaenda, ukaacha baba, ukaacha mama, nitakubariki kule kwenye unaenda. Kama mnasemaka Butembo haiko Kanana, Butembo ni Kanana. Butembo ni Kanana. Na mwenye ataniambiaka nitoke Butembo, yeye ndiye atatoka wa kwanza. Siona mwingine yenye mtu anakulaka facilement. Butembo. Nilitaka gonjwa mishipa juu ya nyama. Nyama nilishitukiaga nafika na kutana nyama $1 1 kilo. Nikataka kufa na nyama. Niko naenda biasa na rangura mpaka bitu binakia ozea munyumba juu nashitukia kukutana 5000 francs inaweza rangura viazi na viazi unamwangia munyumba, tukataa gonjwa malali ya viazi. Kisha uniambie mimi nitoke Butembo kwenye Mungu alikutuma, mwanadamu hawezi kutosha pale. Na mimi nasema wewe umebarikiwa katika jina la Yesu. Wewe njoo niko naambia umebarikiwa kwa jina la Yesu. Mimi namaliza na niko nawaambia ya kwamba baba mumoya hapa anasimamia magari. Mimi simuyua hata. Simuyue, alinifuata ku radio. Ambia Wanyenga kuyo nikute kwenye niko. Nafika kwenye iko. Ambia pastor, dada yangu anaombea kanisa. Aliniambia kama uko unajenga nyumba. Sasa sikia, niko na mabriki yangu. Konte zangu karibu 4 5. Zote ulihubiri injili kwa radio kanijenga sana. Mimi nakupatia zile konte zote, jengea watoto. Mpaka sote maliza jenga. Unaniambia sasa. Kuko vitu vyenye Mungu atatupatiaka vyenye bazazi yetu abange tupatiaka. Ananijengea nyumba ya Mutiri yote inaya. Mimi nikahamia ndani. Kahamia ndani. Sasa nuru inakuyaka, tunabarikiwa na tunalala. Amsikie. Amsikie. Kuko mtu mwenyewe akimuona anaweza mjua, banamuita Sabrina. Bakafanya nguvu bakanipatia parcelle Kasindi. Baliuzake kwa ma $500 zamani. Lakini leo watu bwana nigombanisha kwa bali tani hata kwa ile parcelle Kasindi. Iko naanza fika ma 35,000, 40,000, nilikuwa kwa 500, bakanipa sasa papa. Hatuna vya kukupatia, maombi yako, sadaka, ibe nani mafungo nyo natufanyiaka, kumbembeleza Mungu juu ya maisha. Na sisi tunakupatia hii. Leo. Oh, nyumba na shamba ni urithi ya watoto kutoka kwa wazazi. Acha hiyo, nyumba na shamba ni urithi ya mwana wa mapambazuko kutoka kwa Mungu wake. Hata hauna baba unaweza pata nyumba, hata hauna mama unaweza pata shamba. Ona mamiujiza niko naishi hapa. Nashtukia mtu mwana ananiambia pastori, niko na kiwanja tunataka tuuzishe. Wewe tu ndio utaiuza. Wapi? Hii ya kanisa kwenye tuko pale.
Naambia nikupe ngapi? Sina hata nikutani nikaanza fanya discussion ya prix. Naambia ngapi ndio nikupe? Naambia juni wewe utupatie 25,000. Mimi 25,000. Mie sina hata $100 mukonte, isipokuwa nilikumbuka tu aliye ndani ya mapambazuko anapaswa pata baraka ya mapambazuko. Ndadiskite mwenye kazi ndio mwenye atalipa. Tukaishiaka naye kwa 24,000. Nikakumbuka niko na watoto Bulaya. Umoja banamuita Prince Mundeke, nilimbarikia ndoa na nikamconsacrer. Mwingine wanamuita Prophet Elise, nilimulea hapa mbele aende Canada, alikuwa mwimbaji hapa, alikuwa mtoto wangu wa imani. Bali kwa Bulaya na kila mtu ashakuwa na maisha mazuri. Nikabaita directement. Nasema mimi napata parcel kama baba yenu, huduma yangu muisapoti. Mungu alishabasukuma mbele. Kumbukeni maombi nafaka juu yenu. Kumbukeni neno ya Bwana yenyewe nilibafundisha, na nyie ni muda yenu sasa munisapoti. Ku une semaine batu mbili bakanitumia 10,000. Mu une semaine. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, batu mbili bakambia papa enda ku Western. Naenda ku Western, mimi naona 10,000. Nasema batoto, mimi nilikuwa nadhani mtatuma taka 500. 10 papa 10,000. Akoshi mbona zana nasema 10,000 francs, $10,000. Wewe ushasabia $10,000 unaona nizapata gani wewe? Hawezi sabia $10,000 utajikoloka. 10,000 iko franga ya pata hapa. Bana niambia 10,000. Mimi nakuya mimi naambia kanisa. Nasema Mungu amenibariki 10,000. Tunaenda bana avance. Sasa nilipatiaka mwenye parcelle 10,000. Akasema ninazitosha wapi? Unatosha franga wapi? Baba, tuko tunakufa bumaskini bure na tuko na Mungu mwenye ko capable kuleta mafranga maisha yetu. Tuko na kazi, hii ni kazi. Nawaambia hii ni kazi hii. Mimi niko natumika. Hakuna gisi jasho itoke na mtu akukua mkazi. Mkiona jasho maana muelewe mtu yuko muni. Hii ni kazi. Nyie tu mko mnaona sasa niko tu mhubiri, niko na hubiri hubiri. Isi niko natumika na mwalinitamu kazi anaikala mbinguni, na kila mtenda kazi anastahili mshahara yake. Hata batu ba dunia wasinilipe, niko engagé ndalipiwa. Nyie wote hamuyue hii secret, na waambia hamuna kitu ya kunipa, lakini waliniitaka atanipa na mtaona. Aba bote bananiyo niko parmi bahubiri ba mvile ya Butembo. Benye bakimaliza mahubiri basema nani atanipa 10? Nani atanipa 20? Nani atanipatia franka? Nani atanipatia telefoni? Mimi siko mbali. Naweza maliza huduma na sikulomba kanisa. Akosi fasi kwenye bananiambiaka tuko na besoin ya kuuza baffle, tuko na besoin ya kuuza parcelle ya ile kanisa, njoo mimi nakufaka kazi ya vile. Lakini kusudi nyinyi munipe. Nianze lalamika nani matanipa? Nani matanipa? Nani matanipa? Sipendi mambo kama yale. Mimi najua Mungu akiita mtu na anamshughulikiaka. Mungu unamtumikia Bukavu, anakulipia Butembo. Unamtumikia Butembo, anaenda kulipia Kisangani. Huyu ana formule. Hapa nitamaliza, Mungu atanilipa. Kama haiko mie, batoto yangu bataishi baraka ya kazi ya leo. Tuko na baba, ni baba kabisa, haiko irresponsable, ni baba. Ni tunjwa moya muyu. Amenigeuzia maisha. Unasikia pale ukanisa, kwenye tuko watu wanakuwa wanalalamika tu. Niko hapa ku garage, utakamata tu motare umwambie akulete hapa ku kanisa ya Wanyenga. Wanyenga inakuwa adresse mvile ya Butembo. Akisema jina ingine motare atapotea, lakini akisema Wanyenga hautapotea. Lakini Wanyenga hakuzaliwa Butembo, hana baba Butembo, hana muyomba Butembo, lakini Wanyenga iko na Mungu wa mapambazuko mwenye analetaka mwangaza na mwangaza inakupa kibali. Mie tuliomba na madamu yangu, nilijua mtoto wa mapambazuko akiomba kwenye kuko negatif inageuka positif. Tabafundisha vile vyote na ndaba revolutionner maombi yako. Hautakuwa unaomba kisi unaomba. Unaomba sasa mwenyewe unabembeleza Mungu.
Unaonea Mungu huruma. Oh, Mungu apampatie mahitaji mbili ni kumkoroga. Kwa nasema moya moya. Mungu ule wa kusema moya moya. Uni kusema unakamata Mungu mnamuonea huruma ni mtu kweli. Hapa kwenye tuko na ubiri, na Goma biko banahubiri. Na Bukavu biko banahubiri, na Kanada biko banahubiri. Na shie tutaomba, na Beni biko banaomba, na anasikiaga vyote kulimoya. Anaweza geuza. Nilipenda leo kwanza mjue kama kuna kwa mapambazuko, kuna kwa machweo, kuna kwa macheo na kuna kwa nini? Macheo. Mapambazuko ni kale ka lumière kenye kanatokea mbele ya nini? Ya jua. Macheo ni muda ya nyuma ya mapambazuko. Jua inafanya nini? Inatokea. Machweo ni wakati jua inafanya nini? Inazimika. Sasa leo hatuishi machweo, tunaishi mapambazuko. Haya machweo itatokeaka kwanza Bwana, na tumekula mayai ya mapambazuko. Munaonaje kama machweo ikitokea na hatuyajenga manyumba? Baba, sitamaliza mkutano na sikuweka baraka mikono yako. Hauwezi ikala muibada huko unasikiliza mwalimu kisha na utoke gisi uliingia. Ile ndio mimi nataka erere ya ibada. Ibada yenye kwa makosa ni batu baingie pauvre na batoke pauvre. Uingie na madeni ku banki na utoke tena baende kulipisha madeni ku banki. Omoni ukiwa na madeni, lakini wakati utarudia unasikia muujiza kwamba Mungu anakulipia deni. Njoo binyi niko hapo kwenye tutafikia dimanche, na nilishaweka baraka mu mikono yenu. Sasa ndaiweka kinywa. Kinywa. Attention. Mikono ya babake na mwana mpotevu ilipatiaka mwana mpotevu mali. Mikono. Sasa alienda na mali akarudia na hana kitu. Lakini kinywa ya babake na Yakobo ilimpatia baraka ya kinywa, akaenda na fimbo mpaka Padan Aram. Lakini wakati alirudia, akarudia na mwanamke ine, sijui kama mwanamke nao ni utajiri, akarudia na mwanamke ine. Banamuke ine, batoto 11, mangamia njo musiseme, mapunda njo musiseme. Kati ya mwana mpotevu na Yakobo, nani aliendaka na benediction? Nani aliendaka na benediction? Simuniambie hapa. Nani aliendaka na baraka kati ya mwana mpotevu na Yakobo? Nani aliendaka na baraka? Yakobo alienda na baraka, haionekani na mwili, kinywa ndio ilisemaka ikamtengenezea. Dimanche hii kinywa hii itasema kama nabii, ndasema maneno kwa ajili yenu na mtaona yatavaa mwili katika jina la Yesu. Sina fedha ya kuwapa, lakini Yesu niliye naye atapanguza machozi yako. Namalizia pale kwa sikia leo, piga makofi ya kabambi sana kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana. Nataka nisikie makofi, vigelegele kwa ajili ya Bwana. Na kutabiria ishi mapambazuko kwa jina la Yesu. Kesho tena tuko hapa mwa après-midi. Mie njoo, hapana nyegote, mimi ndakuwa après-midi. Naamini tutaendesha somo, naanza kuwapatia somo mbalimbali. Kesho ndawapatia somo yenye itawasaidia sana. Sasa ukikuya leo, kesho unakosa, haunikosei mie. Mie ndatoa toa tu, ndasema sema. Mwenye atanisikia asikie. Lakini wewe mwenyewe utakosa, utakuwa umejikosea mwenyewe. Naomba hivi, hata mwingine hata kuya, mais wewe mwenye ulikuwa leo ufike kesho. Après midi s'il vous plaît. Il faut respecter les consignes. Hakukuwaki miracle kama hakuna respect des consignes. Inalombaka tu kukwe. Usiende jitupa mu Yordani mara 5 na balisema mara 7. Ile kuheshimia tu 7 na njoo utakaso yako inatokea. Mungu akikusaidia ufike hapa kesho, itakuwa vizuri sana. Sasa niseme neno ya mwisho ili utoke. Simama niseme neno. Nimwambie Mungu juu yako. Nimwambie Mungu juu yako. Tia mkono juu.
Baba, nakushukuru sana, kuna kazi kubwa tumeianza. Umeweka maneno mengi kinywani mwangu. Chagua yale ambayo yatakuwa baraka kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya kikundi hiki. Kuna mahali ambapo unawapeleka watu na kuna mtu ambaye unataka kumtengenezea. Kuna mtu ambaye unataka aishi nuru ya mapambazuko. Hakuna mapambazuko bila nuru. Hatutajua kwamba mumekucha na hautupatiwe lumiere. Hawa watu Bwana, najua macheo yatatokea, jua itakuja, Yesu utakuya, lakini unataka kwamba ukutane watoto wako, umetengeneza maisha yao. Baba, nakusihi wale wote ambao tumeanza nao leo, ambao tutaendelea kesho, ambao tutafika Jumapili, nahitaji neema kutoka mbinguni. Yote yenye ulinipa na mimi ndawapa. Nahitaji wabarikiwe, washuhudie, washuhudie, wagonjwa wapone, walio na madeni walipie, ambao hawana amani wapate amani. Naamini kuna kitu utatenda kabla jua haijazimika. Bwana, acha tuone baraka ya jua ile. Naamini utatenda Bwana, na watoto wako watakushuhudia. Hii madhabahu naibariki sana. Naomba hivi jina la Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu.